Sisi wazee tuna matatizo kwa sababu mie mwanangu mwenyewe mzazi sijawahi kumwambia mwanangu, fungua hili buku nikutizamie maendeleo yako ya shule.
Naam. Sawa sawa.
Hivi sasa hivi mwanangu mimi kanidai jezi ya Fei Toto na mpira wake, unaona?
Naam. Sawa sawa. Ehe.
Na hivi nikwambia, na nasikia kule skuli sasa hivi hata wale walimu kusomesha kwao ni kudogo sana, maana kule skuli sasa hivi kuna vitonga, kuna vidude vinaitwa nini?
Naam. Hiwala. Vitonga.
Vitonga. Kwa hiyo kila mwalimu ikifika wakati anapuruzi kuangalia vitu mitandaoni.
Sasa mzee mwenzangu, hivi vitonga mzee mwenzangu ni kitu gani?
Vitonga. Vitonga ni wifi.
Naam. Sawa sawa.
Maneno ya vijana wenyewe wanaita nserereko, wanatumia bure. Hata na mimi ninavyokuambia kuwa nitakipata hasa kitonga, basi mjomba sikikosi hasa sabure mjomba.
Naam. Naam. Kwa hiyo na wakitumia mzee mwenzangu. Sawa sawa. Ah, basi kiasi wanafunzi wafeli kwa hali hiyo.
Sasa sisi hapo mjomba, tuuzae mawazo, tunafanyaje juu ya hili swala, changamoto iliyopo katika walimu na sisi wazee?
Ah, hilo si changamoto la kwetu sisi kwa sababu hivyo vitonga hatujaviweka sisi. Hivyo vitonga vimeletwa na serikali.
Ndiyo.
Ukiangalia hospitali ndo kama hivyo nasema kuna vitonga. Ukiangalia skuli kuna vitonga. Hasa tutakwenda vifanya nini? Hilo ni tatizo la viongozi wetu.
Hilo nalo neno mjomba.
Sasa na kama hata ni kusoma watoto, sisi sio kosa letu, ni kosa la nini serikali.
Mjomba, si tatizo serikali kuweka vitonga, kwa sababu serikali wanaweka vitonga kurahisisha Allahu kazi zao, na hasa nia na mazumuni.
Naam. Ndio, ndio. Naam.
Hata kama wanafunzi watapewa homework, unaona, ikiwa wana kitu cha mtandao, tuseme hata kama kompyuta mule skuli, unaona, simu kubwa.
Mhm. Mm. Mm. Ndio. Mhm.
Kwa hiyo ikiwa kunatakiwa jawabu, mtu anaingia tu, unaona, kitu kinapatikana.
Mzee mwenzangu, unaona huko na wewe ndo kabisa wazidi kutoka kwenye njia iliyokuwa ni mzuri, kwa sababu mtoto darasa la kwanza mpaka la sita tayari wataingiaje kwenye mambo ya mitandao? Watoto kwa zile kwenda skuli waambiwa wasichukue simu. Je, wewe ndo anaambia maswala kama hayo? Wewe ndo kabisa hata kwa mzee mwenzangu wa pumbavu huyu. Hapo alipo hajui lolote. Hapo alipo darasa la sita, lakini ile kuandika jina le halijui. Halafu nyema sema sijui angalie vitonga, angalie vitonga, angalie kwenye simu kubwa. Huyu ana simu kubwa kanaipata wapi? Jina lake atalijua vipi huyo? Kama lazima kaangalie kwenye vitonga. Simu kubwa ataipata wapi? Ndio yale yale tu mnazidi kupotoa watoto. Huyu mpumbavu huyu hapo alipo hajui lolote. Darasa la sita hapo alipo.
Bami siku ndo kazi zangu kule kwanza.
Sasa mzee mwenzangu utanishauri kitu gani?
Mjomba, nalo hilo ni neno kuwa yule mjane nzima wa darasa la sita,
Hajui chochote pale alipo. Pale alipo darasa la sita.
Hilo ni tatizo mjomba, na ndo maana nikakwambia mjomba, walimu hususa huchangia na sisi wazee wenyewe tunachangia. Mjomba, huyu kijana we wamfunulia madaftari yake
Hata kama simfunuli, sababu kubwa hii hapa kwamba hawa wanafunzi wakishapewa homework kule waambiwa kwamba wakaangalie kwenye nani kompyuta, sio kaangalie kwenye mitandao.
Kwenye hivyo vidude.
Kwenye mitandao vipi watajuaje hawa na mambo ya mitandao? Sisi mzee mwenzangu, si hatujasomeshwa hivyo tuposoma.
Ndio. Lakini sasa hivi mjomba, huu ni utandawazi mpya. Kwa hiyo maendeleo ya sasa hivi na zamani ni tofauti. Sijui unielewa?
Nakuelewa mzee mwenzangu.
Kwa hiyo sasa hivi sayansi inaenea ulimwenguni.
Nakuelewa, lakini sasa tusilaumiwe sisi wazazi, sio matatizo yetu sisi. Basi wenda zako inshallah.
Inshallah heri, menda zangu.
Nakufahamu, nakuelewa vizuri, wenda zako inshallah.
Inshallah heri, inshallah.
Maana wachelewa, maana hujaikata kijio kwa nyumbani.
Yaani ala usiseme mjomba juu ya swala hilo.
Basi inshallah. Haya, asante sana bwana. Asante.
Haya, inshallah heri.
Nashukuru bwana, asante kwa mawazo yako.
Haya.
Mtihani huu. Mtihani mkubwa. Yaani mtoto darasa la sita haja.